To my channel. And also press this bell icon.
Yes bana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Aprili 30 ya mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Na katika meza ya magazeti leo hii tunapewa nguvu na Helabet ambao hawa ni mabingwa wa kuweza kutoa odds lakini pia bonus mbalimbali. Tembelea ukurasa wa Instagram wa Helabet ambako huko ukifollow account hiyo moja kwa moja utashinda jezi lakini pia utashinda mtaji wa kuweza kubetia. Lakini pia tunapewa nguvu na Da Classic Barber Shop ambao hawa ni mabingwa wa kuweza kunyoa nywele mitindo yote pasipo kusahau tunapewa nguvu na Smart Fashion ambao hawa ni mabingwa wa kuweza kunyoa nywele mitindo yote. Na karibu sana tuweze kuiangazia yale yote ya kimichezo ambayo yapo katika meza magazeti kunako siku hii ya leo. Na katika meza magazeti, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambaye amepewa kuweza kuikaimu timu, na mzungumzia Juma Ramadhani Mgunda, lakini pia pembeni yake yupo kocha msaidizi Suleiman Matola. Na habari hii inaandika kuondoka kwa makocha Simba, tatizo lipo hapa. Kuondoka kwa makocha Simba, tatizo lipo hapa, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9, ukurasa 22 na ukurasa 7. Na Mei 2023 aliondoka kocha Abdelhak Benchikha. Januari 2023 aliondoka kocha Robertinho, huku Septemba 2022 aliondoka Juma Ramadhani Mgunda, na huku 2022 aliondoka Zoran Maki, na 2021 aliondoka Pablo Franco Martin, huku 2021 aliondoka DJ Gomes da Rosa. 2019 aliondoka Sven Vandenbroeck, 2018 aliondoka Patrick Aussems. Na upande wa 2024 Abdelhak Benchikha alikaa Simba kwa siku 157 na kuweza kufanikiwa kuweza kushinda kombe la Muungano pekee, huku upande wa Robertinho yeye aliondoka Simba siku mbili baada ya kuweza kupokea kichapo cha mabao 5-1 kutoka katika kikosi cha Yanga Afrika. Juma Ramadhani Mgunda aliongoza Simba katika mechi 16 akishinda mechi 11 na sare 4 na kuweza kupoteza mchezo mmoja, akafanikiwa kuweza kukusanya pointi 34. Septemba 22 aliondoka Zoran Maki ambako ndiye kocha aliyedumu Simba kwa muda mfupi zaidi ikiwa ni miezi mitatu kuanza Juni hadi Septemba 2022. Pablo Franco Martin alifunga Azam mabao 1-0 na kutoa kombe la Mapinduzi mwaka 2022. Didier Gomes da Rosa alihudhuria Simba ikifungwa nyumbani na Jwaneng Galaxy ikashindwa kuweza kufuzu katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika 2021-22, huku Januari 21 Sven Vandenbroeck alifanikiwa kuweza kuifunga Yanga mabao 4-1 katika nusu fainali ya kombe la FA. Na 2019 Patrick Aussems Uchebe, wengi walipenda kumuita hivyo, alikuwa kocha wa kwanza kuipeleka Simba robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kuweza kupita takriban miaka 16. Linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22, ukurasa 7 na ukurasa 9 kuhusu takwimu, lakini pia kuhusu makocha ambao waliweza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Gazeti la Mwanaspoti linaandika ratiba ya ligi kuu Tanzania leo Jumanne, Namungo kuweza kukipiga dhidi ya Simba majira saa 12 kamili za jioni katika dimba la Majaliwa Stadium, huku habari nyingine ikiandika kocha wa Yanga ataja siri ya Gamondi, kocha wa Yanga ataja siri ya Gamondi na tambo kibao kikapo da. Huku habari nyingine inaandika Haljondi huyu Ten Hag ana nini kwani, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na mpaka kufikia hapo nalika kando gazeti la Mwanaspoti. Sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Machinga Spoti. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Spoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha kocha Benchika ambaye amekwisha kuvunja mkataba ndani ya kikosi cha Simba Sport Club, lakini pia kwa mbali namuona rais wa Yanga Afrika Engineer Hersi Said, na habari hii inaandika Simba Benchika kocha bora Afrika kuwahi kufundisha Tanzania. JKT Tanzania yaichapa Mtibwa Sugar goli 2-1 Mbweni. Huku habari nyingine inaandika Yanga Sport Club ya kukusanya mrithi wa Lomalisa kwa utulivu. Yanga Sport Club kutafuta mrithi wa Lomalisa kwa utulivu, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikimuonesha yupo Luis Jose Miquissone, yupo Juma Ramadhan Mgunda ambaye ameweza kukaimu kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akichukua mikoba ya kocha Benchika. Na habari hii inaandika Mgunda aanza kibarua Simba Sport Club, kaiwinda na Mungu Rungwa Ruangwa leo hii, huku Victor Osimhen kuondoka Napoli msimu huu wa joto. Na habari nyingine inaandika Simba yazidi kuweza kupoteza msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, huku habari nyingine inaandika ni baada ya kuweza kufungwa 2-1 na mwenyeji JKT Tanzania katika uwanja wa Meja Isamuhyo Mbweni nchini Tanzania. Huyo ni Mtibwa sio Simba. Mtibwa azidi kupotea kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha hawa ni wachezaji kutoka katika ligi ya Ulaya, na habari hii inaandika Pacome aibuka afunguka mazito. Pacome aibuka afunguka mazito, ni wakati akihusishwa na sakata la Yanga kufungiwa na FIFA katika usajili alia na hili, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Championship Ulaya, usiku wa ligi Ulaya nusu fainali, ambako leo hii Jumanne kuna mchezo kati ya Real Madrid dhidi ya Bayern majira ya saa 4 kamili za usiku, huku kesho Jumatano PSG dhidi ya Dortmund majira ya saa 4 kamili za usiku, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 3. Mgunda aiongoza Simba bila nyota 6 katika kikosi chake, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Pacome Zouzoua, mchezaji kutokea pale katika kikosi cha Yanga Afrika, na habari hii inaandika Hersi amaliza uvumi wa Pacome kuweza kuondoka. Hersi amaliza uvumi wa Pacome kuondoka, Mtibwa Sugar bado hali tete. Huku habari nyingine ikiandika April mbioni kumsajili Siankamombo, linaandika gazeti la Habari Leo. Huku habari nyingine inaandika Simba Queens yechamua mbuga, Simba Queens ya chanja mbuga. Habari nyingine inaandika ADC yapinga zawadi ya fedha kwa mshindi, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 9, ukurasa 6 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru kweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru kweli daima katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Simba Queens, na habari hii inaandika Simba Queens yasogelea ubingwa, Simba Queens yasogelea ubingwa. Wachezaji wa Simba Queens wakishangilia baada ya kuweza kupatikana kwa mechi ya ligi kuu ya wanawake Tanzania bara dhidi ya JKT Tanzania uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam jana, ambako Simba Queens iliweza kushinda goli 2-0. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mtihani kwanza kwa Mgunda Simba. Mtihani wa kwanza kwa Mgunda Simba, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 9. Gazeti la Uhuru ukweli daima linaandika Yanga Princess Fountain Gate vita ligi kuu ya wanawake, huku habari nyingine ikiandika ni matumaini ya kibao Chelsea taifa, huku habari nyingine inaandika Victor Osimhen kutimkia Napoli na Bayern Real Madrid hapatoshi Ulaya leo hii. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili laandika pointi 46 ndio pointi ambazo ameweza kuvuna Simba katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu hadi sasa. Vyama 9 vyakamilisha kalenda, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 9. Na ni katika kando gazeti la Uhuru ukweli daima. Sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti la Tanzania yetu katika siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha yupo Mo Salah, na habari hii inaandika Mo Salah kuipa Liverpool pound milioni 150, huku habari nyingine inaandika jahazi la Mtibwa lazidi kuweza kuzama, wachapwa na JKT Tanzania goli 2-1, huku Osimhen kuondoka Napoli msimu huu wa joto. Katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na ni katika kando ya gazeti hilo la Uhuru la Tanzania yetu. Sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha rais wa Yanga Afrika, na habari hii inaandika Simba Queens yaichakaza JKT Queens goli 2-1, na Tegeta Kado wafurahia kurudi ligi kuu. Tegete Kado afurahia kuweza kurudi ligi kuu. Yanga Afrika huwa tunasajili kwa umakini mkubwa, funguka rais wa Yanga Afrika Engineer Hersi Said. Huku habari nyingine inaandika Simba kuwavaa Namungo bila Benchika leo hii. Simba Sport Club kuweza kuwavaa Namungo pasipo kuwa na kocha mkuu Benchika leo hii, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Sport Uelekeo katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha rais wa Yanga Afrika Engineer Hersi Said, na habari hii inaandika Yanga hakuna timu kama yetu Tanzania. Hersi ahidi watacheza kombe la dunia la klabu, azungumza jinsi alivyosema Aziz Ki mbele ya Simba, azungumza jinsi alivyomnasa Aziz Ki mbele ya Simba, huku Benchika apata timu nyingine, linaandika gazeti la Mwanaspoti Uelekeo katika ukurasa 9. Zuchu atimka kwa Diamond, Zuchu atimka kwa Diamond, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 22. Na mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe unayo nafasi ya kuweza kushinda mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania kwa kuweza kuhakikisha kwamba unajiunga na kampuni bora ya kubeti, kampuni ya Helabet, kwa kuweza kuhakikisha kwamba unajiunga na promo code. Ukiulizwa promo code basi jaza moja kwa moja Sanga TV. Lakini pia kaa karibu na mitandao ya kijamii ya Sanga TV pamoja na Helabet, ambako tutahakikisha kwamba tunatoa mtaji wa kubetia kwa kila mkamalia ambaye atafuata vigezo na masharti kutokana na kila ambacho kitakuwa kimeweza kuwekwa huko. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.